Yeye kumshirikisha Niffer kama video queen ilikuja vipi? Kwa sababu again zinarudi story kuwa pale pale kwamba Niffer alionekana ni mtu ambaye yuko karibu sana na Alikiba, and then hapa sasa hivi inaonekana kama pia ni watu ambao switch haziko salama, so Ommy akaamua ku take that advantage kuweza kumchukua Niffer.
No, no, kwanza nitakwambia ukweli. Ya, kuna sehemu nafikiri Niffer aliandika kwamba video ina muda mrefu. Ni kweli ina muda mrefu kwa sababu nimeshoot time ambayo ndo nimetoa My Queen, na mimi nimetoa
Dedication
Dedication.
album ya Dedication ambayo ilitoka November
Last year.
last year.
last year.
Last year, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So ukipiga hesabu ni karibia mwaka huu.
Almost a year.
Almost a year tangia tumenani.
Yeah. Yeah.
Okay.
So na nilishoot time hiyo hiyo ambapo nilipopata kukubaliwa nikanani.
Okay.
So for me nilimuapproach na niliona tu ni msichana mmoja ambaye ana potential, anafanya biashara zake za mitandaoni na nini na nini na nini, lakini nikapenda tu ile vibe kwamba kwa kumuona kwamba ni yule mtu ambaye akiwa anafanya biashara zake anajitoa na nini na nini. So nikamuapproach, nikaongea naye, na haikuwa even for free, nilimlipa. Yaani nilimwambia nataka tufanye kama kazi, kama tunavyolipa models wengine. Kwa hiyo mi naamini na wewe kuna watu wake wanaomfuatilia, wanapenda maybe lifestyle yake au wanavyojituma na nini. Na unajua katika utafutaji pia, kama nilivyosema, unaweza ukawa na maadui na nini. Kwa hiyo kuhusu side hiyo sitaki kuiongelea au kuzungumzia sana, lakini for me nilimuona kama msichana wa Kitanzania, na sio lazima video tuweke models wembamba. For yeye mimi nilimchukulia kama asilimia kubwa ya Watanzania ndo mionekano yao, mwili nini na nini, yani sio kwamba models. I don't know hii kitu wakiwa wanasemelea swala la vixen au video vixen, sijui kwa nini watu wengine not only kuwa slim, watu wengi wana wa downgrade kwa maana kuchukulia kwamba video vixen ni
Lazima slim. Kawaida yani.
yani ni kama mtu ambaye labda no, hii ni kazi kama kazi zingine. Na pengine ningewahusia madada zangu hawa wanaofanya kama mavixen pia wakijiheshimu, usijirahisishe, yani nenda pale kama kazi, sio kwa sababu msanii kakuchukua dakika ya mwisho basi kuwe kuna happy ending. Hakuna mambo hayo. We mwambie umeni book kwa ajili ya kazi, si ndio? Baada ya pale malizana naye, akikuletea labda kama na wewe umempenda huyo mtu unataka, lakini ukijirahisisha, of course people they take advantage of you. Lakini ukiheshimu kama kazi, yani hiyo ni kawaida. Kuna watu huko duniani ndo kazi zao na wana survive na ni mastaa wakubwa kwa kuonekana hivyo kwenye video za mastaa na nini, yani wanakuwa ma models na nini. Kwa hiyo yeye nilimchukua tu kama mtu ambaye tayari ni ana influence yake kwenye mitandao na nini. Kwa hiyo haikuwa na uhusiano yoyote. Mimi kwanza ukiniambia sijui Niffer na mambo ya Ali, sijai kumuona. Nimeona ndio wamefanya hapa katikati, walikuwa wanafanya kuna content nafikiri walikuwa wanashare na nini na nini, lakini hivyo vitu vimetokea sisi tushashoot video muda.
Promotions na nini.
Ukicheki hata that time nilikuwa na blonde hair, unaelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni zamani, alafu sikuona kama, yani sikuichukulia kwenye engo hiyo, kwa sababu kwa mimi sikuwaona kama ni watu ambao labda eti sijui wana uhusiano au nini, umeelewa? Na hata ukiangalia ile video haina vitu vingi vibaya, labda maybe yuko naked au kama mtu kadhalilika au nini, unaelewa? Heshima. Kuna moments zingine director anakwambia hii itakuwa nzuri, shika kiuno kidogo hivyo, of course vitu vya kawaida,
Ichukueni. Okay.
Oh yeah.
umeelewa? Lakini to me naweza kumwambia kwamba amefanya, kwangu mimi amefanya kitu, aliparticipate kwa moyo wote na mu appreciate kwa hiyo.
Lakini comment yake nadhani ndio ilishtua watu.
Alafu ukiangalia nimeona hizo comment, labda unajua pengine naye mwenyewe anajisikia vibaya, labda akiona sijui mbona huku tunamuona mweupe sijui huku, yani vitu vingine havi make sense.
You are all I need.
Video ikishamalizika kueditiwa kuna kitu kinaitwa color correction. Sisi ndo tumechagua color ya video hiyo vile, sababu hata ukiniangalia mimi mule ngozi yangu na unavyoniona hapa ni sawa, ni vitu vili tofauti. Lakini ukiangalia kwenye comment nyingi ni kama tu kuna hate tu ya watu tu wanajaribu, na yani kama mtu ana tatizo naye binafsi. Na unajua wabongo wakishaanza kuona wamekwambia kitu na wewe ukaonekana kama umereact kimekuumiza, Hapo sasa ndo umewapatia chai na mkate.
Ukareact.
Lakini comment yake ya kusema kwamba "you are all I need", nadhani kulikuwa kuna makopa kopa na nini,
Oh yeah.
Kwa sababu no, mimi nilimwekea kwa sababu nimetumia title tu kwamba My Queen kama title ya nyimbo, kwa sababu aliposti picha nikaenda kamwandikia nini na nini, ni akajibu tu, lakini to be honest hatuna mahusiano yote.
imeconnect pia dot watu kwamba like okay. Oh.
Hata nikikuonyesha message zake binafsi ananiita tu, bro, vipi, hivi na hivi na hivi na hivi, yani kabisa,
Okay.
Just like that. It seems pia like hapo kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu hapa pia umekuwa ni mwaka ambao unakuwa so peaceful, ni mwaka wa amani.
just like that.